Asifiwe. Tusalimiane, Bwana Yesu asifiwe. Alafu fanyia mwenzako hivi haifai, mwambie umesalimiwa na Gen Z 001. Haya, Gen Z 001. Asanteni sana. Nambale. Hapa ndio Nambale. Unajua hapa sisi Gen Z wa Kenya wamefika hapa. Mkituona, mkiona Gen Z 001, 002 na Francis Awino, unajua Gen Z wamefika wapi? Nambale, si ndio? Kwa hivyo Nambale ni kijiji ama ni pahali ambao tunawatambua sana katika hii nchi ya Kenya, sivyo? Mimi naitwa Anthony Karumba na mimi ni mzaliwa hapa Kenya, na mimi kuna wengi kama ule umesema wamenionanga huko kwa marudinga na wapi, na leo niko hapa. Wacheni niwaambie, nikiwaangalia hivi, wengi nyinyi ni wazazi wetu, si ndio? Vile vile tuko na majenzi wenzetu ambao ni brother zetu na sister zetu, si ni kweli? Wacha niwaambie, sisi kama vijana, watu wengi sana wameshindwa kutuelewa. Wakisikia Gen Z wanauliza hawa ni wale watu wa kwenda street, ni wale watu ambao hawapangiki. Lakini wacheni niwaambie, sisi ndio vijana wenu, watoto wenu ambao mlipeleka shuleni wakati wa Kibaki, tukasoma, tukapelekwa university, tukapata degrees na tukapata hizo shahada zote. Na sisi mlitupeleka shuleni, wengi mkauza mashamba, mkauza vitu zenu, mang'ombe, ili mfunze watoto wenu, ili wawaletee na wakuje wabadilishe maisha yenu, si ni kweli? Kila mzazi hapa unaamuka asubuhi, unajituma kwa kazi yako ukiwa na ndoto ya mafanikio, si ni kweli? Lakini sisi tukajiuliza, mmetupeleka shuleni, kazi yenu mmefanya, si ni kweli? Kama ni kazi mnafanya, maombi mnaomba, nyinyi ni watu wa kanisa, si ni kweli? Lakini itakuwaje wale watu ambao tumetuma pale watusimamie bungeni na pia State House, kwa sababu sisi ni nchi ya demokrasia, kumaanisha hatuwezi toshea sisi wote State House ati kama rais, si ndio? Na demokrasi inamaanisha tupate mtu mmoja tumtume ile ofisi aweke nchi yetu sambamba, si ni kweli? Tunatuma ma MP pale bunge ili waweze kupitisha sheria ambazo zitaweza kutusaidia sisi, lakini sio kutuhangaisha, si ni kweli? Lakini tukaona kama vijana hawa watu wakati wa kampeni wanakuja na wale wanawaambia watu wa Busia, sisi tuko na plan, vijana wenu hawana kazi, ati tunajua. Wakawaambia hao vijana tuko na ajira milioni 4 yao na tutawapanga tukiingia kwa hiyo serikali, si ni kweli? Vile vile wakawaambia wao ni mahasla, wanaelewa kulala njaa, wanaelewa kuteseka ili uweze kupata elimu, na ndiposa sisi wote, kwa sababu wananchi mahasla ndio wengi, si ndio? Tukasema enyewe hawa watu wakiingia, hii ndoto yetu tunakuanga nayo ya kufanikiwa na kuishi vizuri itafika, si ndio? Lakini walipoingia, sikizeni hapa Nambale, walipoingia pale, sisi vijana tukawauliza, mlituambia mtatupatia kazi, nafasi za kazi ziko wapi? Wakati tuliuliza hiyo swali, wakatuambia we are not the first administration to ever exist with the crisis of unemployment. Kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Moi, kulikuwa na Uhuru na kulikuwa na hizo shida. They came to us with arrogance. Yet when they were pleading for votes, they were begging and they were calling us darlings. Si ndio? Wacheni niwaambie, sisi kama vijana mkiona tukibeba hii na tukizunguka huku, tuko na machungu kuona yale nyinyi mnapitia. Tukasema sisi kama watoto wenu ambao tuko na nguvu, hatuwezi kubali kuona mkilia kila wakati. Lazima tuambie uongozi mbaya uishe. Uongozi mbaya hatuwezi kubali endelee tukiwa.
Na ndiposa sisi kizazi cha Gen Z tumekuwa tukiambia hawa watu, nchi ya Kenya sio nchi maskini. Angalia, tulipata uhuru the same time with Singapore, with Malaysia and with South Korea. Lakini saa hizi tunaongea hizo mataifa, at that time they were called third world country. Third world country ni kumaanisha economy yao ile wakati ni kama yetu tu, bado ina yumba yumba. Lakini saa hizi, because of good governance, those people, as we talk, those nations, they have moved from being a third world country to a first world country because of good governance. I want to tell you, the president came to the people and said that he has a plan of EPZ, he has a plan of manufacturing, he has a plan of education, he has a plan for good facilities. But when he gets into power, all we are seeing is corruption, is lack of transparency and accountability. And that one, as the young people of this nation, born by you, our parents, we are ready to tell them enough is enough. Serikali, habari wewe, Gen Z power, one tribe. Tukisema one tribe, wasema one nation, one tribe. Wacheni niwaambie wana Nambale, hapa Kenya, hapa Busia, nyinyi ni wakulima wa miwa, si ndio? Na nyinyi wacheni niwaambie, kama kungekuwa na hawa viongozi ambao wako na goodwill for the people of Kenya, I am assuring you, Kenya will move within a twinkle of an eye from being a third world to a first class country. I want to tell you, if indeed they actually invest in manufacturing, they encourage investors so that we can put our industries, so that they can revive even these sugarcane industries. Nataka niwaambie Nambale, mtaona nyinyi wenyewe umaskini tutapigana nayo kabisa, si ndio? Lakini shida ambayo tuko nayo, halo, sikizeni, naona iko kitu mzuri, ngojeni, ngojeni. Gen Z wakifika mambo inakuwa, Gen Z wakifika mambo inakuwa haya. Kuna wimbo ilisema pahali Yesu alienda mambo ilikuwa nzuri. Sasa pahali Gen Z wameenda mambo inakuwa, na ndio nawaambia wana Nambale, munisikize vizuri. Hawa viongozi wamewazoea sana, kwa sababu wanajua nikija hapa Nambale niongee Kiluhya, niwaambie watu wetu mtu humundu, mtanisikia mseme mtu wetu aende sijui tumpe prime minister, si ndio? Lakini akifika kule yeye mwenyewe anaendelea kunona, nyinyi watoto wenu wanakaa nyumbani ati kwa sababu wameshindwa kulipa ma lecturers. What is that? Na nyinyi mnasema ni mtu wetu. Wacheni niwaambie wazazi wetu, imefika wakati kama taifa lazima tukae chini tuseme enough is enough. Tukae chini tujiulize, hadi lini tutatumika na hawa watu ambao ni black colonialist? Hawa watu wamekuja wanawaambia ati wewe huyu sababu ni Mluhya mnamtuma huko, mkimtuma huko nyinyi mnaendelea kuteseka. Na ndiyo maana sisi tukasema shida ya Mluhya wa hapa Nambale na shida ya Mkikuyu wa pale Murang'a zinafanana, si ndio? Mkienda jaa ni sisi wote, si ndio? Tukikosa hospitali ni sisi wote, si ndio? Tukikosa masomo ni sisi wote, si ndio? Wakati watoto wa university wamekuwa nyumbani, mtoto Mluhya amekuwa nyumbani, si ndio? Mkikuyu amekuwa nyumbani, si ndio? Mkisii amekuwa nyumbani, si ndio? Mjaluo, si ndio? Sasa jameni, the tribal politics, siasa ya mtu wetu, ndiyo kansa number one ambayo inamaliza Kenya hii. Na ndiposa tukasema kama vijana, haijalishi wewe ni Mluhya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkisii, sisi wote ni Wakenya. The first priority before I identify myself as Anthony Karumba from Kikuyu land, I am a Kenyan first before I'm a Kikuyu. Francis Awino is a Kenyan first before he's a Luhya, si ndio? Na tukiwa na hiyo maono tutaweza kusukuma mbele nchi yetu. Sisi tukakuja pamoja tukasema basi tuungane, Tukuwe na kitu moja ambayo inatuunganisha kama Wakenya as one people. And that is how we came up with this called VYBE Tribe. Kusema we are one tribe, we are one nation. Sawa sawa? So nikisema VYBE Tribe mnasema one nation. Nikisema one nation mnasema one tribe. Umeelewa? Are you ready to do it? Wananambale mko ready? Okay, VYBE Tribe. One nation. One tribe. One nation. Na wale wacheni niwaambie, hawa vijana hawa tunajua iko wazee mahali fulani, wengine actually wametoka hapa Luhyaland, walisema ati hawa vijana wadogo wako na pressure mingi. Let me tell you good people, sisi kama vijana, nyinyi mmepatia wazee miaka mingi, si ndio? Wanakuja wanaambia vijana hawana experience. Kuna wale wako pale na sitaki kuwataja, wamekuwa kwa uongozi kwa miaka hata before tuzaliwe walikuweko, si ndio? Lakini ukiangalia hapa, ukikuja hivi kwao tu ndio wanaendelea, nyinyi wenyewe hamna chochote, sivyo? Sasa sisi tukasema, in English they say you don't need to be great for you to start, you need to start for you to be great. Hiyo ni kumaanisha we may lack experience, we may lack big names like them, but in us we have a calling, we have a goodwill, and we have a vision for the people of Kenya to change this economy of Kenya and to make sure everybody will enjoy being called a Kenyan. Sawa sawa. Ya mwisho nikimalizia, nataka niwaambie wana Nambale, tafadhali msituangushe. Sisi kama watoto wenu Gen Z tunawategemea nyinyi, na jambo la kwanza ni kwamba tuchukue kura. Jambo la pili ni kuhakikisha pahali Gen Z wako, pahali vijana wako, sisi tuko wapi? Pale, si ndio? Tumekubaliana hiyo? Wana Nambale, sisi tunawapenda sana, na hata isipokuwa ni vile tuko na plani mingi tungelala hapa. Nimeona iko mambo mazuri mazuri huku, si ndio? Eh? Siku moja ama nikujia hata mimi hapa ndio nikuwe wa huku, si ndio? Unajua sijaoa. Nikuje huku. Nimenikaribisha. Eh? Nikujie moja hapa. Eh? Mtanipatia? Tutakuja. Wacha sasa wana Nambale niwaonyeshe mtoto wenu ambaye ametoka hapa, amezaliwa hapa, na nyinyi ndio wazazi wake, na sisi kama viongozi wa Gen Z na Kenya mzima tumesema 15 million strong, tuko nyuma ya one and only Francis Awino.